Na viongozi wengine katika sekta hiyo wanalalamikia wizi haramu wa punda ambao unazidi kuenea katika kaunti ya Kiambu.Watetezi hao wanaiomba serikali kutopeana idhini ya uuzaji wa ngozi ya punda pamoja na nyama yake kwa kuwa ni haramu na inasababisha upungufu wa punda hao.
Peter Mose, Assistant County Commissioner 1, Nderia Sub-County, did a rescue last week from Keriri, and currently we have 44 of them here. This is Rwamburi and stock theft unit and a center. So all the donkeys that we arrest or we rescue, this the whole area.
My name is Dr. Raphael Kinoti. I am the regional director at Brooke East Africa. In Brooke East Africa, we do animal welfare. So our major focus is the working animals, the donkeys, the horses, and the mules. Having a huge challenge. And the challenge has been theft and illegal slaughter of these animals. Donkeys can get anthrax. Anthrax is lethal for humans. Donkeys can get rabies. Rabies is lethal for humans. We are saying this is illegal business, but then the other thing that actually we are continually urging the government, the selling of donkey skins. Please stop the authorization of the selling of donkey skins. That one is influencing the illegal slaughter that we can see and giving actually the anti-stock theft a lot of work to do in arresting these people almost on a daily basis.
Mingi sana wakati tunaenda hata kujaribu kushika wenye wanafanya hii kazi, sababu kama pahali wanachinjia vile mnaona ni kule, hata magari kuingia ni shida sana. Tena hii kazi inafanyika usiku, so most of the times unaweza enda na unajua ni usiku, anything can happen. Unaenda unakuta imechinjwa, at the end of the day unakaa pale mpaka asubuhi ukigojea mpaka mchana ingie.
Huh?